Wakfu kwa jeshi la polisi si tatizo. Sisi tunaposema jeshi la polisi tunachukulia yale malengo sahihi ya asili kwamba kazi ni kusimamia usalama wa raia na mali zao. Katika Uislamu sisi hatuna shida ya chombo ambacho kinafanya kazi hiyo, chombo ambacho kinafanya kazi ya kusimamia usalama wa raia na mali zao. Kama jeshi hilo linafanya hilo kweli, sisi hatuna kigugumizi kuwa katika sehemu ya wakfu wetu inatumika. Nakumbuka hadithi muttafaqun alayhi inatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtuma, kama sijakosea, Umar ili akahimize, akakusanye sadaka na zaka kwa watu kadhaa walionekana kama wakorofi kidogo hivi. Aliporudi akakabidhi alichokabidhi, lakini pia kuna watu walitajwa kwa majina, bwana hawa wamekataa kutoa hawa. Mmojawapo ni Khalid, kuna mwingine Ibn Jamil. Sasa alitaja watu tofauti tofauti. Mahali pa ushahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hiyo alisema, wa amma Khalidun, ama huyu Khalid ambaye mmemuorodhesha miongoni mwa watu ambao wakorofi hawakutoa, fa innakum tadhlimuna Khalidan, hakika nyinyi mnamdhulumu Khalid kumuorodhesha kwamba amegoma kutoa sadaka au zaka. Akataja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kilichomtoa Khalid katika tuhuma hiyo, akasema faqad ihtabasa adra'ahu wa atadahu, huyu ameweka wakfu vifaa vyake kwa ajili ya jeshi na mapambano halali ya Uislamu. Ndipo walipopata wanavyuoni wetu wa Kiislamu kwamba eneo hili anaweza mtu asionekane kule kwenye zaka ya kawaida na ikawa amewekeza huku kwa ajili ya mapambano halali yenye nia ya kusimamia haki. Ama ikiwa polisi kwa maana tunayodhania labda piga ua, sasa hayo ni mengine. Ikiwa polisi anatumia vibaya mamlaka yake, kimsingi sisi hatumkusudii huyo. Sisi tunakusudia pale pana muuaji, pale pana wanyang'anyi, pale pana vibaka, ili kuweza kuwadhibiti, kwa sababu ushahidi upo. Baadhi ya maeneo matukio ya kihalifu yanaripotiwa, vituo hasa vidogo vidogo, unaambiwa bwana, sawa, tumesikia mko sehemu gani, hebu tupeni mchoro, kwa sababu gari yenye ya doria yenye silaha haipo hapa, kuonesha kwamba hakuna. Sasa kwa hiyo nataka kusema ikiwa tuna uhakika polisi kwa maana hiyo ya kusimamia haki, kwa maana hiyo kusimamia usalama wa raia na mali zao, wakfu unaweza ukaelekezwa huko na haina shida. Ama mwenyewe tu ametumia madaraka, magwanda yake, sare zake kwa kusumbua watu, hiyo ni shida nyingine. Hiyo sio polisi. Hata imam kama atakuwa anafuja mali mpaka zinaripotiwa bilioni karibu ngapi zimetafunwa, akitafuna ni mshenzi tu, hata kama imamu. Si tunaelewana? Akitafuna atakuwa amefanya ushenzi tu hata imam, lakini akifanya usawa, hata akiwa polisi, magwanda yake hayatamtoa kwenye usahihi. Kwa hiyo tunasema kama polisi kwa maana ile iliyokusudiwa ya kusimamia haki, ya kupambana na uhalifu, wakfu unaweza ukaelekezwa huko na haina shida.
Ibn Jazar